Karibu tena mtazamaji, na shukrani kwa kuendelea kusalia nami kwenye sehemu hii ya jarida, tukiwa tunapiga kurunzi matukio ya wiki leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa, kujaribu kudadavua baadhi ya masuala yaliyogonga vichwa vya habari juma hili. Studioni ninaye Mark Echakara ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi, na nafikiri tukiendelea kujadili hatuwezi kosa kugusia swala la Shakahola ambalo bado linaendelea kuibua hisia, linaendelea pia kuendelea kufanyiwa uchunguzi, kwa sababu ni kitu ambacho nafikiri kilikuja kwa Wakenya wengi na hata serikali yenyewe kwa njia ile kwa kimombo wanaita surprise, kwa sababu watu hawakudhani kitakuwa kitu kikubwa kiasi hichi na kuweza kusababisha maafa kwa watu wengi kiasi hicho. Ni swala la kuweza kumiliki ardhi kiasi kile. Kumekuwa na tetesi kwamba huenda ardhi hiyo kulingana na sajili ya ardhi inaonyesha kwamba huenda sio ya mhubiri yule, huenda ikawa ilikuwa ni ya ardhi ya serikali inafaa kurudishwa kwa maskwota, na hisia nyingi zingine zimeibuka. Tukiangalia jukumu la serikali katika kuweza kuweka sawa na kulinda mali ya umma na vile vile pia kulinda ardhi na kuhakikisha bado hata kama mtu anamiliki kiasi kikubwa, basi kunakuwa na ile kudhibiti baadhi ya masuala ili vitu kama hivi visitokee. Maoni yako ni yapi?
Swala la umiliki wa ardhi ni swala ambalo ni tatanishi kidogo katika taifa letu, na kupata cheti cha umiliki mara nyingi sio kitu ambacho kinachukua muda mfupi. Sio kitu unasema nimeenda kununua shamba leo unakuja nayo nyumbani, kama vile unaenda kununua runinga unakuja na warrant, unasema niko ni yangu na niko na receipt hapa ni yangu. Hamna. Shamba unaweza kununua mara nyingine ichukue hata miaka 10 kabla upate cheti.
Cheti cha umiliki.
Kwa hivyo jambo hili Shakahola hatuwezi kuongea juu, kwa sababu mtu hawezi kuingia tu kwa shamba, hata kama ni shamba ya ardhi ya umma, akae huko afanye biashara yake huko na serikali haijui. Kwa hivyo hii tetesi labda inaweza kuwa ni ya serikali, inaweza kuwa ni ya umma ama ni ya maskwota, hamna, kwa sababu pale tuko na machifu, tuko na wazee wa nyumba kumi, tuko na nini. Kwa hivyo mtu yeyote akiingia kwa ardhi ambayo ni ya umma, serikali itajua.
Nitajua.
Mtu hawezi kuwa huku muda huu wote ameingia katika ardhi ya serikali, amejenga, anafanya shughuli zake kule na sio squatter na serikali haijui. Kwa hivyo hizi tetesi za kuhusu ni nani hasa mmiliki wa ardhi hiyo, mimi naona kidogo iko mischief ndani yake, kwa sababu mtu hawezi kukaa kwa ardhi aweke azingira, ajenge ukuta, aweke ua na ni ardhi ya umma na serikali isiingilie kwa muda huu wote.
Ni mwenyewe.
Na vile vile yale matukio yamekuwa yakiendelea pale, ninaamini kwamba kuna kidogo utepetevu katika utendakazi kwa wale wafanyakazi wa umma ambao wako pale, hasa wale ambao ni wa Ministry of Interior, machifu na manaibu wao pale chini, na wazee wa nyumba kumi, wazee wa vijiji, kwa sababu hakuna kitu kinafaa kuendelea katika kijiji pasina naibu wa chifu kujua ama mzee wa kijiji kujua nini kinaendelea. Huwezi ukiona watu wanakuja na mabegi wanaingia mahali hawatoki, na huwezi kushuku nini kinaendelea. Ya. Kwa hivyo hiyo naamini kidogo kulikuwa pale na utepetevu kidogo katika utendakazi kwa wafanyakazi wa umma pale Shakahola.
Naam. Na tukiangalia suala la mazungumzo ya mapatano, bipartisan talks, kuwepo kwa mazungumzo kwa kamati ya mazungumzo nje na ndani ya bunge kunaweza leta tofauti gani katika mkondo wenyewe wa mazungumzo na jinsi mambo yanavyofaa kuendeshwa katika makamati hizo?
Uamuzi wa ya kuwa na mazungumzo ndani na nje ya bunge nadhani ni uamuzi unaofaa, kwa sababu kuna watu wengi ambao wako nje ya bunge ambao pia wangependa kutoa mchango wao. Kwa hivyo itakuwa ni vigumu sana kuchukua watu 14 na kusema hao tu pekee ndio waamue ama wazungumze. Na pia ndani na nje ya bunge itasaidia kufupisha mazungumzo hayo, kwa sababu ikiwa ni wale tu pale bungeni, itabidi kila wakati wote kukiwa na shida, ukiingia wakigonga mwamba kidogo, itabidi wa sehemu hii warudi nje wazungumze na viongozi wao, wazungumze na stakeholders ambao wako upande wao nje, ndio warudi. Kwa hivyo inakuwa ni back and forth, back and forth. Kwa hivyo inafanya Itakuwa changamoto inafanya kwamba mazungumzo haya yatachukua muda mrefu. Lakini ikiwa both ndani na nje, huenda ikachukua muda mfupi. Yeah, kwa sababu
Kuna wengine walikuwa wanahisi itachukua muda mrefu ikiwa nje, kwa sababu itahusisha watu wengi zaidi, viongozi nje ya bunge ambao wana maoni tofauti, tuseme kama ni ya kidini na masuala kama hayo. Sijui kama itakuwa wewe umeiona tofauti kwamba itachukua muda mfupi zaidi, na labda sababu ambazo umetoa zinaweza kuwa zinachangia pia katika kuleta nafasi hiyo.
Ninaona ni itachukua muda mfupi kuliko bunge peke yake, kwa sababu unajua wabunge wakienda wakisema tumegonga mwamba hapa, wakirudi nje wale waseme muende mchukue msimamo huu, wakifika pale wakichukua msimamo huu bado wakigonga mwamba, itabidi bado warudi tena pale waseme hey, hii tumejaribu kusukuma imeshindwa. Lakini wakiwa pale nje hakuna vile wataenda bila hao kusikizana kwanza, unaona. So baadaye yale watakuwa wamesikizana pale nje, bunge sasa itakuja tu kuingizwa tu katika ile hali ya sheria sasa. Yeah, itarahisisha kidogo.
Na katika kuweza kuangalia iwapo kuna uwezo wa kurejea kwa maandamano, kwa sababu tumeona bado hatujaelewa msimamo sana ambao upinzani wanataka kuchukua, na sasa hivi wamepata mazungumzo nje ya bunge, ndio kitu ambacho walikuwa pia wanatoa msukumo sana. Hatua hii inaweza kufanya utulivu urejee kwa muda ili tupatie nafasi mazungumzo haya, ama tutarajie pia bado maandamano yanakwenda sambamba na mazungumzo?
No, nadhani mambo mengine ni ya kushangaza na kutamaushwa, kwa sababu ikiwa tumekubaliana, kulikuwa nasema tuzungumze, tumekubaliana tuzungumze, lakini wakati bado tunazungumza bado unarusha vitisho, unasema bado tutarudi kwa maandamano. Unajua ni vitisho, usipofanya kile nataka tutarudi maandamano. Hiyo mimi naona ni kwamba viongozi wa upinzani kidogo ni kama wanakosa imani na wabunge wao ambao wako katika bunge, kwa sababu ikiwa uko na ajenda yeyote ambayo unafaa kusukuma katika bunge na uamue kwenda kwenye maandamano, hamna haja basi. Sasa wabunge wenu ni wa nini ikiwa hawawezi kwenda kusimama bungeni na kupigania msimamo wenu na ku argue kesi yenu kwa floor of the house to debate? Kwa sababu sasa wabunge sasa watakosa kazi, wabunge wa upinzani wamekosa kazi sasa, kwa sababu sisi katiba haioni vile ambavyo wabunge watafanya kazi yao kwenye vichochoro na barabara wakikunywa tear gas. Hiyo sio kazi ya wabunge. Majukumu yao wanafaa kutekeleza ndani ya bunge. Kwa hivyo hiyo na ile kwa Kiingereza tunaita an indictment on opposition MPs, because they have failed to do their constitutional mandate on the floor of the house. They are running away from it. Na hiyo sidhani kama inafaa. Yeah.
Naam, kumekuwa na hisia za kuonyesha furaha furaha kwa baadhi ya Wakenya, hususan wakati wa weekend iliyopita kuingia mwanzoni mwa juma, walipoona kuna baadhi ya hafla kama tatu hivi ambapo tuliona rais amehudhuria na kiongozi wa upinzani amehudhuria, watu wakawa wanahisi wameanza kuzungumza, wameanza kuwa kwenye hali ya kuhisi kwamba kuna uhasama kati ya viongozi. Inaletwa na nini? Kwa sababu kila kiongozi anafanya jukumu lake, wa upinzani anafanya jukumu lake la upinzani, na rais anaendelea na majukumu yake ya rais kama rais wa taifa na kushikilia misimamo ya vitu ambavyo yeye alivipigia debe. Hisia hizi unahisi zinaletwa na nini? Nafikiri Wakenya wengi walikuwa na furaha wakiona kwenye mazishi ya hayati Mukami wakiwa wako pamoja, wakienda tena kwenye uwanja nafikiri wa Kasarani. Unahisi hisia kama hizi zinaletwa na nini?
Unajua tuko na ile kwa Kiingereza tunaita precedent ambayo iliwekwa 2018 wakati wa handshake, na hiyo ilitokea baada ya kuwa na patashika hapa na pale, ukawa na maandamano, watu wengi wakapoteza mali, biashara, uchumi ikawa inaathiriwa pakubwa, na Rais Uhuru Kenyatta akaona ni vema afanye handshake na Raila Odinga. Kwa hivyo wananchi sasa, kwa sababu kuna hiyo precedence, kila wakati wanaona kuna changamoto kama hii, kuna vitisho vya maandamano, mali itachomwa nini, kwa akili yao wanaona hii suluhisho ya hii kitu ni handshake peke yake. Lakini mimi sioni Kama handshake inastahili kwa context ile ya 2018, kwa sababu wakati tunafanya uchaguzi, tunafanya uchaguzi ili wananchi waamue nani watakuwa viongozi wao kwa miaka 5. Na kulingana na katiba, sio lazima kila mwananchi akupigie kura ndio ukuwe kiongozi. Katiba yenyewe imesema 50% na mtu mmoja juu. Unaona? Kwa hivyo tukachagua viongozi wetu, tumechagua MCA, tukachagua maseneta, tukachagua magavana, tukachagua wabunge, tukachagua rais na naibu yake. Kwa hivyo wale hawezi kusema, kwa sababu mimi pia nilichaguliwa na watu wengi, hamwezi mkani ignore, mwezi mkanipuuza. Lakini sheria ime create nafasi ya wale ambao hawakushinda pia kuhusika katika kuendesha masuala ya taifa. Na hiyo kazi yao ni ile inaita oversight. Wakati serikali inafanya kazi, kazi yao ni wanafaa actually kitu moja ambayo rais amepropose ile ambayo haikuwa sasa kwa katiba, kuundwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani ambayo inapata fedha ya watu, wananchi wanalipia ofisi yake, anawekewa na watu pale ili afanye kazi yake.
Na tathmini ya kiongozi wa upinzani.
Anahitaji watu ambao wanafanya research pale. Ikiwa kuna kitu serikali inafanya ambayo haifai, yeye anafanya kazi yake. Hivyo ndivyo vile rais ameona, na mimi naona inafaa kuwa hivyo, kwa sababu tukisema yule ni kama unacheza mpira, yeah? Kama ni league, yule anashinda mechi, hata kama ameshinda na goli moja anapata point 3. Kwa soka. Sasa nasema soka, yule ameshinda anapata point 3, yule amefunga bao 10 bado anapata point 3, ameshinda mechi yake amepata point 3. Sasa yule ambaye ameshindwa na bao moja akasema, ai, mimi niko tofauti na yule amepigwa bao 10, mimi angalau mngenipatia hata nusu point. Angalau nusu point, kwa sababu mimi sikushindwa kama yule alipigwa mabao 10. Angalau sisi tulikuwa na defense mzuri, tulipigwa bao moja tu. Angalau mwezi kunipatia tu 0, sufuri, na yule amepigwa bao 10, sisi tumepigwa bao moja, angalau nipatie nusu point. Hatuwezi kufanya hivyo. Basi hakuna haja ya kuwa na uchaguzi.
Naam. Na tukiangalia juzi, juma hili rais alikuwa nchini Afrika Kusini kwa kongamano la mabadiliko ya tabia nchi na akaeleza wazi kwamba anahisi mataifa ya bara la Afrika yanaweza kujitegemea kupambana na hali hii, na kauli ambayo alitoa ambayo ilionekana kuwa na nguvu zaidi ni kuwataka viongozi kutoka mataifa ya ughaibuni kuweza kupatia viongozi wa bara la Afrika heshima wanapotaka kuzungumza nao, wasiwaite kama kundi, waende kwa mmoja, kila mtu apeane maoni yake. Kauli kama hii inaeleza nini kuhusiana na uongozi wa mataifa ya bara la Afrika? Viongozi wetu wanachukua mkondo tofauti na tuseme miongo iliyopita kwenye uongozi wa bara la Afrika.
Kabisa kabisa, na rais wetu anaongoza kwa mbele kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko kwa jinsi ambavyo sisi kama bara la Afrika, mataifa ya bara la Afrika, tuna uhusiano wetu na mataifa ya nje ya ughaibuni, kwa sababu mara nyingi, na rais mwenyewe alieleza akasema, huwezi ukaita viongozi wa mataifa 54. Sisi hapa kila rais amepanda presidential jet yake ameenda seme Washington DC ama Paris ama London. Alafu tunafika pale kwa sababu tuko wengi, unasema kila rais aseme tu aongee dakika 3. Na sasa hiyo ametumia mamilioni ya wananchi, ushuru ya wananchi kwenda kule, hata kukaa kwa hoteli na ile delegation yake yote, unamwambia aongee madakika 3 kwa sababu mko wengi, wenzako pia wanafaa kuzungumza.
Mbona msingetuita mmoja mmoja?
Hiyo ni jambo ambayo ni ya muhimu sana rais amesema, na mimi nadhani kwamba rais anaongoza mwamko mpya katika bara la Afrika. Hata pale mazungumzo ukisikiza ile speech aliyotoa pale Johannesburg ilikuwa na uzito mkubwa, na ukaona hata wale wabunge wa bunge la Afrika, Pan African, walisimama wakampigia makofi na wengi wakasema Sasa huu ndio uongozi tunahitaji. Kwa hivyo sisi kama taifa Kenya tunafaa tuone hii kama jambo la kufurahia na ni ya fahari, kifahari kwetu sisi, kwa sababu sio tu rais anazungumza, ni taifa la Kenya.
Fahari.
Rais anapozungumza
Anazungumza kwa niaba ya taifa la Kenya.
wakati yale rais anasema yanasikizwa kwa makini na viongozi wa ughaibuni na wanatilia uzito, ujue heshima si inakuja kwa rais, inakuja kwa Kenya kama taifa. Kwa hivyo Wakenya mahali popote wanakuwa ulimwenguni wanaheshimika, na ukaona kwamba viongozi wa Afrika sasa wale ambao wana nia kama hiyo wameanza kuongezeka. Hapo mbeleni tulikuwa na wachache tu, Rais Kagame pale, Rais Nana Akufo-Addo wa Ghana, na wachache mmoja hapa na pale, lakini sasa unaona viongozi wote wa Afrika wanaanza kuwa na nia moja kwamba sisi tunafaa tuheshimiwe. Na rais alisema jambo moja Afrika Kusini, alisema kwamba Afrika inafaa tuletwe mezani kama equal partners na pia tuwe pale kama part of the solution. Tusiwe tunazungumziwa kama Afrika wakati wote viongozi wa ughaibuni wanazungumza juu ya Afrika, wasizungumze juu ya Afrika ni kama Afrika ni tatizo ama Waafrika ni wako na shida wanahitaji msaada tu, lakini Waafrika wanaweza kuwa suluhu kwa matatizo yanayokumba ulimwengu nzima
Pia wana suluhu. Naam, asante. Nafikiri hiyo ni hoja nzito ambayo pia ilitupatia fahari kama taifa kama ulivyosema, na pia kama wananchi wa taifa la Kenya.
kabisa.
Tukiangalia swala la vile vile hii finance bill ambayo ina sasa hivi shughuli ya kukusanya maoni ya wananchi inaendelea, na kumekuwa na watu wakihisi kwamba kwa sababu rais anaonekana kwamba anaunga mkono sana kupita kwa bill hii na vile vile hoja hii kuweza kuwa sheria, basi hakuna haja ya kuwa na ule shughuli ya kuhusisha wananchi na kukusanya maoni yao. Wewe kama mtaalamu, maoni yako ni yapi kuhusiana na hoja hii?
Kwanza kabisa hii shughuli ya kukusanya maoni ya wananchi ni muhimu, na sio maoni yao tu, ndio wananchi wataanza kuinteract na hiyo finance bill. Pia ni kama ile kwa Kiingereza inaita civic education, kwa sababu wananchi wanasikia tu finance bill, finance bill, hawajui nini. Kwa hivyo wale ambao wanaleta ile bill, ambao wanaongoza katika mchakato ule, watasaidia wananchi kuelewa kwa kina hasa hii finance bill ni nini.
Kuleta hamasa.
Na wakati rais ako na ujasiri ya kwamba hii bill itakuja kupitishwa kwenye bunge, ni muhimu, lazima awe na ujasiri huo, kwa sababu kumbuka kwamba hii ndio budget ya kwanza ya serikali ya Kenya Kwanza, ndio budget ya kwanza, na wameweza kutathmini jinsi ambavyo wanaweza kutimiza zile ahadi waliotoa kwa wapiga kura, kwa wananchi, na wako na ile economic blueprint inaitwa the plan, na kuimplement hiyo the plan, hii budget ndio inaonyesha mahali ambapo serikali imetilia uzito ili kwamba waweze kutimiza ahadi walizotoa, ni ile priority areas. Hapo ndio penye wameweka hela nyingi na kwa hivyo hii budget imekuwa designed kuimplement the plan. Kwa hivyo pasipo na hii budget kwenda jinsi ilivyo, vile walipangia kuimplement the plan, itakuwa ni vigumu, kutakuwa na changamoto kidogo.
Naam. Naam.
Yeah.
Asante mtazamaji, huyo alikuwa ni Mark Echakara ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Asante sana kwa kuja na kuhusika kwenye mazungumzo haya. Nami nimekuwako Hadi ya Mwasiwa akiridhia Maulana.
Asante.
Kesho pia ni siku.